Ni nguvu za Mungu. Mtu yote ambaye anataka kufaidika na Yesu katika uhalisia wake anahitaji vitu viwili. Tafuta siri kuhusu hekima ya Mungu. Kama ni vitabu vinazungumzia hekima ya Mungu, soma vyote viishi. Alafu cha pili, vitabu vyote vinazungumzia anointing, anointing for exploits, anointing for battle, anointing for what, for breakthrough, anointing for nini. Soma, soma, kula, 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 kula. Anointing for nini? Tafuta video zote anointing, kula. Make sure you know every kind of anointing. Na uappreciate na ubalance kwenye maisha yako. Alafu mbili, usiishie kwenye anointing. Unaweza kuwa na anointing alafu mpumbavu kama Samson. Samson alikuwa na anointing alafu ana wisdom. Samson, upako peke yake hautoshi. Hello. Upako peke yake haufanyi nini? Nguvu za Mungu peke yake. Samson alikuwa na nguvu za Mungu za ajabu mpaka anaweza akaondoka na geti la mji. Yaani mji mzima unategemea hilo. Wewe unaweza kuelewa geti la mji linategemea nani? Kwa mfano Dodoma ungekuwa na geti. Kwanza lazima iwe kubwa kulinganisha magari yote yanaweza kupita. Sasa Samson alikuwa anainuka nalo. Anakwenda nalo anawatia hasara. Kesho anakuja kuliokota, anakuja kulijengea tena. Nguvu nyingi sana, lakini akili kisoda. Hekima kisoda. Yaani unajua kama Samson alikuwa ana akili kisoda, unajua ni nini? Anaulizwa na Delila, tafadhali niambie siri ya nguvu zako. Anasema ukininyoa vishungi 7 vya nywele, hapo nitakuwa dhaifu. Akiamka anakuta amenyolewa. Haulizi kwa nini umeninyoa, ulikuwa na mpango gani? Akili haipo, zero. Alijiuliza, alijifunzi, zero. Kesho inaulizwa tena, vipi, mbona umenidanganya? Sasa ile ulininyoa, sasa kesho nifunge. Nikija kuamka nakuta nilikuwa nimefungwa kweli. Delila, vipi, mbona umenifunga? Akili zero. Kwa hiyo, yani mtu unamwona kabisa huyu mtu mbona kwani ananifunga? Kwani nimemwambia kitu ambacho kina madhara kama kweli kilikuwa na madhara? Na akanifanyia hicho hicho. Akili zero. Watu wengi wenye upako akili wa zero. Watu wengi ambao wana upako akili kisoda. Watu wengi wenye upako anafikiri eti kila kitu ni out. Akili very very minor, matumizi ya akili yako chini mno. Sasa ni sana wewe miguu miwili unahitaji kwa ajili ya mbio, sio? Sasa jaribu kufikiri una mguu mmoja wa upako alafu mguu wa hekima huna. Hata kama huu unaona utatumia nguvu kuliko unavyokuwa. Sasa ili ukimbie kwa urahisi lazima yote miwili iwe. Ukiwa na upako peke yake bila hekima hauendi kwa kasi inayotakiwa. Na ukiwa na hekima peke yake bila upako bado nako kuna matatizo. Japokuwa bora kama ni kwenye viwili, bora ukose upako uwe na hekima. Roman Catholic hawana upako, wana hekima. Umenisikia vizuri? Roman Catholic pepo mwenyewe anawasumbua, padri mwenyewe anayo. Ana mapepo ya ulevi, mapepo ya uzinzi ya kutosha, mpaka anakuambia sikiliza anachosema, usiangalie matendo yangu. Yaani mwenyewe anajijua ni tatizo. Lakini angalia madude wanaoporomosha. Kila mji mkubwa, watu wenye eneo kubwa, kabla nyinyi hamjajua kwamba kutakuwa na mji wao, alishajua na alishachukua maeneo. Eka 100, eka ngapi, hadi makaburi ya kuzikia. Hayo yote yanafanywa na hekima, sio tu hadithi, ni hekima. Hekima inakuwa na matokeo ya vitu. Sisi kuja kupata kiwanja cha 50 kwa 50 cha kanisa, nasikia ni ushuhuda kabisa. Tunamtukuza Bwana, ametupa eneo letu. Ngapi kwa ngapi? Soma hiyo injinia, 20 kwa 20. Wazee wa upako. Uwezo ukasikia Roma wanaitisha maombi ya siku 3 ya kuombea kiwanja. Bwana atufungulie mlango tupate kiwanja. Uwezo ukayasikia. Au usikii mafundisho zaka kamili, hakuna hata watoaji kamili. Kila mtu anatoa anavyojisikia au wanamkadiria, lakini angalia maendeleo yao. Ninyi wazee wa maombi. Baba sikuachina fia hapa. Ukirudi nyumbani akili zako zilivyo. Hivi unaona namna ambavyo tuko Hatujafanyia kazi hata kidogo. Mtu anakwenda kwenye katikati ya makazi, anaacha kanisa chake kinapiga kelele, kinasumbua watu. Alafu baadaye anasema nina vita, wachawi wa eneo hili wamenikasirikia. Wachawi wako wapi, man of God? Wewe ni disturber. Wewe unawatafuta watu. Nani amekusumbua? Umehubiri kwa namna ya kawaida. Ona eti mtu anaacha maombi yanaendelea, vunja vunja vunja, kamata, ameweka recorded masaa 6 yanaendelea. Hivi kweli hata ungekuwa ni wewe, mashine ya kusaga inapiga kelele kila siku, amwende ushtaki. Ikija hapo lilokole na akili zake mbovu. Vita, nina vita kubwa maeneo haya, wachawi wameshatetemeka. Wametetemeka wapi? Ambie jirani yako upako peke yake hautoshi.
Peke yake
Sema nguvu za Mungu peke yake hazitoshi.
nguvu za Mungu peke yake hazitoshi.
Inahitajika na kitu gani?
Hekima.
Kwa sababu Yesu nusu hekima, nusu nguvu za Mungu. Kwa hiyo usitazanie nguvu za Mungu ukasahau hekima, na usitazanie hekima ukasahau nguvu. Nafikiri umeelewa vizuri.
Yes. Wow.
Kwa utafuta nguvu za Mungu kwa bidii, natafuta hekima ya Mungu kwa bidii. Aya, Wakolosai 2:1-3. Wakolosai 2:1-3. Wakolosai 2:1-3. Wakolosai 2:1-3. Kolosai. Umefika? Kolosai. Aya, maana nataka mjue jinsi ilivyokuwa juhudi yangu nilionayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale wa Laodikia na wale wasioniona uso wangu katika mwili, ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, wapate utajiri wote, wapate nini? Wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu. Siri ya Mungu ni ipi? Yaani Kristo. Mstari wa 3 kwa sauti. Ndani yake kuna nini? Za nini?
Hekima na maarifa ya Yesu.
Ndani ya nani huyo? Ya Yesu uliye naye. Alafu bahati nzuri tungekuwa nje ya Yesu tungesema ni ngumu kuwa navyo. Maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani. Maana yake tuko huko huko ziliko. Ndio maana ni aibu mtu aliyeokoka kutokuwa tajiri na kutofanikiwa. Kwa sababu uliingia ndani ya Kristo na uko ndani yake ndiko ziliko. Uko eneo moja na hekima, uko eneo moja na maarifa yasiyokuwa ya kawaida. Kwa maana yake kutokea huko unapaswa kuonesha maarifa yasiyokuwa ya kawaida. Kutokea huko ndani unapaswa kuonesha hekima isiyokuwa ya kawaida. Imagine. Sema nina hekima ya Mungu isiyokuwa ya kawaida.
Nina hekima ya Mungu isiyokuwa ya kawaida.
Sema nina maarifa ya kutatua kila changamoto.
Nina maarifa ya kutatua kila changamoto.
Kwa sababu ndani ya Kristo viliko ndiko niliko tangu nilipookoka.
Kwa sababu ndani ya Kristo vilipo, ndiko niliko tangu nilipookoka.
Ndani yake ninaishi, ndani yake ninakwenda, na ndani yake na uzima wangu.
Ndani yake ninaishi, ndani yake ninakwenda, ndani yake na uzima wangu.
Matendo 17:28 hiyo. Ndani, kwa maana ndani yake ninaishi, ndani yake ninakwenda, na ndani yake nina uzima wangu. Kila aliyeokoka anakaa ndani ya Yesu, anaishi ndani ya Yesu, anaendeshea maisha ndani ya Yesu. Niko ndani mwa Yesu na tunaburudika wachache, wengi wanateseka. Wengi wanateseka wakati wamekaa mahali pa burudani. Huko ndani ulikokaa kuna hekima ya kila namna unayotaka, kuna maarifa ya kila namna unayotaka. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kufanyaje? Unapookoka na kumpa Yesu maisha yako, unakuwa tayari umejiingiza mahali pa hekima isiyokuwa ya kawaida, mahali pa maarifa yasiyokuwa ya kawaida. Imeeleweka? Jambo la pili, njia ya pili ya kupata hekima hii ni kwa kuomba, kwa kuomba, kwa kuomba. Yakobo 1:5-7. Yakobo 1:5-7. Yakobo 1:5-7. Je, mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima na aombe? Amepungukiwa na nini?
Hekima. Nafanyeje? Aombe. Aombe kwa Mungu ambaye akemei na ni mkarimu, naye atapewa, lakini aombe pasipokuwa na nini? Na shaka. Maana mtu mwenye shaka ni kama wimbi linalopelekwa huku na huko na nini? Na upepo. Aombe. Wafalme wa Kwanza 3:4 hadi 15 tumeona Suleiman aliomba. Wafalme wa Kwanza 3:4 hadi 15. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 4 hadi 15. Wafalme wa Kwanza 3:4 hadi 15. Tunaona Suleiman aliomba akili ya kufanya hukumu, ambayo kwa jina lingine inaitwa nini? Hekima. Akili ya kufanya hukumu. Amen. Kwa unaweza ukaomba. Tatu, njia ya tatu ya kupata hekima au kuipata roho ya hekima ni kwa ujazo maalum wa roho ya hekima. Mungu kumjaza muhusika roho ya nini? Ya hekima. Kutoka 31 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kwa ujazo maalum wa roho ya nini? Yaani kama ambavyo ulisema ulipokuwa kwenye dini yako kule na wahubiri walikwambia wale ambao wanataka kupokea Roho Mtakatifu na ujazo wa Roho Mtakatifu tokeni mbele. Mkatoka mbio mbio mbio, mkafika mkajipanga. Wakaanza maombi, ukatoka umenena kwa lugha. Hiyo ulipata lugha ya maombi. Ulipata lugha? Kwa unapaswa kufanya tena paredi nyingine kwa ajili ya roho ya nini? Ya hekima. Kutoka 31 mstari wa kwanza hadi wa 6 tumeona Bezaleli. Mungu akasema na Musa akamwambia, tazama nimemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Huri mwana wa, nimemjaza roho yangu katika hekima na maarifa na ujuzi na kila kazi. Sema nimemjaza roho yangu.
Mjaza roho yangu.
Kwa Mungu anaweza akamjaza mtu roho yake kwenye eneo la nini? Hekima. Kwa leo tunapoondoka hapa, ombi kubwa tunapaswa kuomba na usikubali kuondoka bila. Ni Bwana, kama ulivyonijaza roho wako katika kunena kwa lugha, leo nataka unijaze roho yako ya hekima.
Ya hekima.
Nilikung'ang'ania ukanijaza, sasa nanena kwa Roho Mtakatifu. Sasa ninanena. Sawa, ongea. Naongea kwa siri, mimi na wewe, fine. Haya, tuende sasa kwenye level ya kwa roho ya hekima. Sasa ninatamba mjini, nafanya madude yanayozidi umri wangu, yanayozidi uwezo, yanayozidi background yangu, yanayozidi kiwango cha elimu cha darasani. Nani ambaye anataka roho ya hekima leo? Atakuwa tayari kumpazia sauti Bwana kumwambia amjaze roho ya hekima.
Amen.
Utakapofika huo muda, tafadhali usichezee nafasi. Kama ulivyotaka ule ubatizo wa kunena kwa lugha, taka na huu. Tuliona kwenye Isaya 11:2-3 ya kwamba kuna kitu kinaitwa roho ya hekima ambayo inamsaidia mtu kuamua si kwa kuona wala kwa kusikia. Isaya 11:2-3. Kama haitoshi, Efeso 1:17-18, Efeso 1:17-18, Efeso 1:17-18, Efeso 1:17-18. Mungu, yaani maombi ya Paulo anawaombea wote ambao mtaokoka, waliokuwa kwenye kanisa la Efeso na tutakaofuata. Anatuombea kwamba Mungu atujalie roho ya nini? Ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Hii roho itapelekea nini? Macho ya moyo wako yatiwe nuru na upate kujua. Kwa hiyo kuna vitu huvijui sio kwa sababu havipo, huvijui kwa sababu macho ya moyo wako hayajatiwa nuru. Mfano mzuri ni Hajiri. Alipokuwa amekata tamaa anataka Ishmaeli afe, amesema nisimuone mtoto anavyokufa, akageukia huku. Pale pale alipokuwa amekatia tamaa anataka mtoto afe, kumbe ndio kisima cha maji kilikuwa pale. Alipofumbuliwa macho akaona kisima kiko pale pale. Kwa hiyo kumbe kila kitu unachotaka duniani hapa kiko pale pale. Hapa hapa duniani ambapo unakatia tamaa, unaona hakuna kitu, oh, unasingizia elimu, unasingizia wazazi, unasingizia kila kitu. Hapa hapa ndo kuna kila kitu. Sema macho yako hayaoni. Yesu alitoa ushauri kwenye kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 17 na 18. Ufunuo 3:17 na 18. Anasema, wewe wasema mimi ni tajiri, wala sihitaji kitu chochote, nami na kila kitu.
Akasema, lakini hujui ya kwamba wewe maskini tena uchi na utupu, nami nakupa shauri, njoo kwangu, nunua dawa ya macho ili upate kuona, na mavazi safi ili aibu ya uchi wako ipate kuondoka. Kuna dawa ya macho Yesu anatoa, na usiku wa leo itaachiliwa juu yako.
Amen.
Narudia, leo itaachiliwa juu yako.
Amen.
Utaanza kuona fursa ambazo ulikuwa huwezi kuona.
Amen.
Mahali ambapo watu wanaogopa wanakata tamaa, utaona namna ya kuzalisha pale pale katika jina la Yesu aliye hai, kwa sababu ya utendaji wa roho ya hekima.
Amen.
Jambo la ngapi? La nne, ambalo ni njia ya nne ya kupata roho ya hekima, kwa kuwekewa mikono na mtumishi wa Mungu mwenye roho ya hekima. Kwa kuwekewa mikono na mtumishi wa Mungu mwenye nini?
Mwenye roho ya hekima.
Mwenye roho ya hekima. Kumbukumbu la Torati 34:9. Tafadhali mikono hii utakayowekewa leo kwa niaba ya Yesu. Nikikuwekea mikono sio lazima uamke, sio lazima ufloat. Ukifloat ni vema na haki. Ukianguka vema tu sawa, kama ni Bwana amekuangusha, sio fashion. Maana unaweza ukaamka ukainuka na akili zako kama wale askari. Nakumbuka wale askari, mnamtafuta nani? Yesu. Boom. Yakainuka tena. Watu hawajabadilika na kuniacha bado. Mnamtafuta nani? Yesu. Chali. Kuinuka akili zake ziko pale pale. Kwa hiyo kuanguka chini sio tu dalili ya mabadiliko. Mabadiliko yanapaswa kupokelewa kwa imani ndani ya roho ya mtu. Kwa hiyo ukianguka ni sawa tu, ni proof ya kwamba kweli roho yako ilikuwa imefunguka. Lakini usipoanguka haimaanishi hujapokea. Unapaswa kupokea kwa imani. Mambo ya rohoni hupokelewa kwa njia ya imani. Ahadi za rohoni zinahamishwa kuja kwenye maisha ya mtu kwa njia ya imani. Galatia 3:13-14. Galatia 3:13 na 14. Yesu alifanyika laana, kwa maana imeandikwa, amelaaniwa mtu anayeangikwa juu ya mti, ili baraka za rohoni ziwafikie mataifa kwa njia ya imani. Kwa kila possession, kila urithi ulioko rohoni unahamishwa kuja kwa mtu kupitia imani, kupitia imani, kupitia. Kwa hiyo kitu cha maana sio kuanguka, sio kuangalia wenzako wamegaragara mpaka hawezi kuinuka na ukasema na mimi ningeguswa hivyo, yule kaka amepokea sana. Mimi nilikwendaga Zimbabwe bwana, kwa Prophet Emmanuel Makandiwa, babangu wa kiroho. Watu wote ilikuwa Life Avenue. Kila mtu aliyeguswa, wote wamezimia na kila mtu anaota ndoto. Mimi sikuota ndoto. Mimi nilikuwa macho. Wakatuambia lala tu. Nikalala, lakini nasema nitaigiza wapi? Sijaona, sina usingizi wala sijalala. Niko zangu macho, niko hai mno. Lakini nikasema tuache nitii. Naangalia wenzangu waliozima. Lakini kwa sababu wakati anakuja kuniwekea mkono, wakati anakuja nilikuwa nasema double portion of his spirit. Nataka roho yake maradufu. Kinachomfanya yeye ana watu wanagombania kuingia ibadani. Makandiwa Zimbabwe pale kuna uwanja ulijengwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya michezo ya Jumuiya ya Madola, All of African Games. Ulijengwa uwanja baada hiyo Zimbabwe ilipopitia vikwazo hivi vya kiuchumi, kwa hivyo vile viwanja vikatelekezwa havina maendelezo. Kwa hiyo akakiomba, kinaingiza watu 40,000 kwa wakati mmoja wanaokaa kule, alafu na huko chini wameweka viti, kwa kama watu 60,000 hivi. Sasa watu wanawahi kukimbia kuingia, kwa hiyo kuna askari wanakaa milangoni, mnapanga foleni, mnaingia mmoja mmoja. Ibada inaanza labda saa 3, watu wanaanza saa 10 kuingia. Wakiachwa wanapanda mpaka wanaangusha mageti ya chuma yanang'oka. Watu waliwahi kuangukiana. Kuna video ukiziangalia zile za East Miracle utaona watu wanaangusha mageti. Watu wanakuja kumsikiliza mtu mwenye hekima, mtu mmoja mwenye hekima ambaye sio mzee, yuko kwenye 40 na kitu, very young. Wanamfuata kumsikiliza. Alafu sisi tunahubiri redio, tunasema nakuja ibadani na siji aje mpaka Jumapili tuko wote, umuone. Alafu kuna wengine wanamkimbilia. Nikasema nataka hiyo roho, nataka kinachofanya watu wakukimbilie, wakugombanie, watu waanze, watu wanakanyagana ili waingie ibadani. Hiyo sija.
Tafikiri unakwenda kupewa hela. Nataka. Na sio hiyo, kuna ma overflow. Wale walioko nje wanaangalizia kwenye TV zaidi ya 20,000. TV wanaangalizia kwenye TV, mtu yuko busy, I receive. Yes, papa. Tafikiri Bwana hata yeye hakuoni. Yuko kule kwenye uwanja mkubwa wa watu 60,000, alafu nje kuna ma TV makubwa yamewekwa, watu wako busy wana receive, wanaandika notes. Nikasema hivi kweli hii njaa na hii kiu, mwanadamu mwenzangu ambaye alizaliwa na mwanamke na kuna uwezekano akafa, anafuatwa hivi. Kwa hiyo mimi wakati nimekwenda mission yangu ilikuwa lazima niondoke na hiyo roho inayomfanya awe kivutio cha utalii. Kwa nianguke nisianguke, nizime nisizime, yote mema. Lakini nachojua nikirudi Bongo shakatakalaba. Na kweli Bwana ni mwema. Sio rahisi kuleta mtu kama wewe hapa retreat na kiburi chako na unavyopenda dini yako na akili zako mbovu, mpaka umekuja hapo unanisikiza na kukeshesha. Unajua kabisa ni kwa sababu na hiyo magnet. Yeah, yani nakufanya kabisa Mungu anakuuma na usikii. Uleta mchezo, mimi sio mtu. Lakini tunataka msisitizo wangu kwa wapi, achana hizo toki zote. Hatupimi kupokea kitu cha rohoni kwa kuanguka kutokuanguka. Tunapokea kwa imani. Unaifungua roho yako Bwana, si neno lako nasema hekima inahamishwa kwa kuwekewa mikono. Huu mkono unaponigusa Bwana, nitikisike nisitikisike, nianguke nisianguke, vyovyote ninachokijua siondoki kama nilivyokuja. Basi. Na nikitoka hapa siendi kuna nini, siendi kusema acha nisubiri labda Roho Mtakatifu atanifuata chumbani ataniambia nifanye hiki. Chochote ambacho kinakuja nafanya. Kikubali sawa, kisipokubali nimejifunza njia mojawapo ya isiyokuwa sahihi ya kufanya kitu cha namna hiyo. Mimi mke wangu hayupo hapa, ameshaondoka. Kati ya tabia nilizonazo mimi siachagi kitu chochote chema. Wazo likija, hata ukinishauri ukasema kwani usisubiri, kwani usiombe kama wiki moja ukamsikiza Bwana. Mimi nikishapata wazo ndio nimemsikiliza Bwana. Na kwenda nafanya, likipita nakuja kwambia si nilikwambia. Likikata namshukuru Mungu sikuacha. Utaniambia nini? Mimi siachi. Ila wewe sasa unataka uangalie kabisa hivi mawimbi yameisha. Meli inaweza ikatembea vizuri bila kuelea. Ndio maana hufanyi chochote. Baada ya maombi haya, baada ya mkono huu unaowekewa usiku wa leo, utakuwa mtu wa kuthubutu, utakuwa mtu wa kuchukua hatua.
Amen.
Uogopi hasara, uogopi kushindwa, uogopi kukwama, uogopi macho ya watu wala maneno ya watu.
Amen.
Wewe unachojua unakiamini ambacho Mungu amekuwekea ndani.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo Yoshua kwenye Kumbukumbu la Torati 34:9 maandiko yanasema alikuwa na roho ya hekima kwa sababu ya kitu gani? Musa mtumishi wa Mungu alikuwa amefanyaje? Ameweka mikono juu yake. Nimekuuliza swali rahisi. Hivi kijana wa miaka 32 kuanzisha dhehebu au tuseme kanisa linalojitegemea kama ilivyo EAGT, TAG, FPCT, kijana ambaye kwao hakuna mchungaji hata bahati mbaya, unafikiri ni kawaida? Lazima atakuwa na hekima. Retreat hii ambayo inafanya ukeshe hapo kwa macho ni ushahidi kwamba nina hekima. Hii ni ya 13. Watu niliowatrain na kuwatengeneza, unavyowasikiliza, unavyowatazama, unavyoona watu waliokaa na mimi walivyo tofauti, unafikiri sina hekima? Unahitaji nini ili ujue kwamba nina hekima? Haya. Kwa hiyo nitakapokuwekea mikono yangu, naomba tafadhali nisitoe jasho bure. Naomba nisiweke tu mkono juu yako nikaotesha kipara bure. Nataka uondoke na nini? Na ukitoka hapa sitaki ujinga wa kwenda kukaa nyumbani, tafuta vitu vya kuprove kwamba hekima inafanya kazi au la. Kama ni biashara anza. Kama ni wagonjwa ponya wagonjwa. Kama ni vifungo fungua watu. Tafuta watu wa sigara ombea, walevi ombea.
Akikataa kupona, mwambie sijakufundisha kunywa. Kwenye nyumba. Kesho nitafute mwenyewe kwa mganga. Ya, shida iko wapi? Kwani wewe ndio ulifanya aje? Mbona unataka kuhangaika, unataka kuteseka bure? Nataka nikupe courage. Yaani sitaki uniambie kwamba yani kusiwe na sababu yoyote ya kutofanya chochote.
Sawa.
Miujiza haitokei kwa sababu watu wanaogopa kuchukua hatua.
Sawa.
Ukisoma Luka 16:20. No, Marko 16:20. Marko 16:20. Maandiko yanasema wale thenashara wakatoka wakaenda kote kote wakihubiri Injili na Mungu akawa pamoja nao, au Mungu akaenda pamoja nao. Kwa sababu walifanya nini? Walikwenda. Ninyi hamna matokeo kwa sababu hamuendi. Umekariri maandiko, kila alifanyalo litafanikiwa, wakati hufanyi chochote. Una akili wewe? Kama kila alifanyalo litafanikiwa, fanya. Oh, Mungu wangu ni Mungu anifundishe kupata faida. Kafanye tuzione. Pata faida tu unaishia kukirikiri tu hapo. Kafanye. Kula hasara, mwambie hii sio fungu langu, narudia mpaka nione faida, maana ndio upande wangu. Shetani ukimchosha mara ya kwanza, ukamchosha mara ya pili, anakuacha. Maandiko yanasema Yesu alipomchosha akamwacha kwa muda. Shetani hapendi vurugu. Shetani anapenda watu magentle ladies na magentlemen. Kama hiyo lugha ni sahihi. Gentle ladies, gentlemen. Yaani mtu ambaye ukijaribu kitu kikakushinda, ukakutana na vikwazo, unasema basi nasubiri mpaka hali itulie. Shetani anasikia rasi, ya this is my daughter. This is my son. Ya, hii ni mbegu yangu kabisa, ingawa inakaa kwa Bwana. Shetani anaogopa watu ambao hawachukui no kama jibu. Watu wanaosema, watu ambao ni wabishi, wanabisha mpaka wanafunguliwa. Usipokuwa mbishi ukabisha, utafunguliwa. Unasikia nimesema? Usipokuwa mbishi ukabisha, hautafunguliwa. Bisheni. Yaani anzia kwanza na ubishi. Anza na ubishi kabla ya kubisha mlango. Hatua ya kwanza, wewe mwenyewe kuwa mbishi, halafu ndo uje kubisha. Usianze kubisha bila kuwa mbishi, kwa sababu akichelewa kufungua kama una ubishi, utaacha kubisha. Nitakapokokea mkono na muomba Bwana akupe roho ya ubishi.
Ah.
Yaani roho ya kutokubali kushindwa.
Amen.
Unaliombea li mtu nakwambia bado nasikia hamu, unalibandika mkono mwingine. Ukiona kuliombea hivi kwa mbali haisaidii, unalishika unaweka na mkono kifuani. Ukiona kuwekea mkono tu kawaida haisaidii, unaligandamiza. Yeah. Vyovyote tu. Pepo ajue kwamba kuna mtu ana hasira.
Yeah.
Ya.
Kalabashakata.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu wa namna hiyo wanatengenezwa mahali hapa.
Amen.
Kuna watu wananiahidi watakwenda kumsulubu shetani.
Amen.
Kuna watu wananiambia baada ya kambi shetani amefanya kosa kuwaruhusu waje.
Amen.
Tusimame kwa miguu yetu. Kama una ya kwako azima ya jirani. Simama kwa miguu yako. Kama una yako azima ya jirani.
Ah, yeah.
Something glorious is about to happen.
Yes. Holy Spirit.
Something's moving. Something's changing. She's glory. It feels like heaven.
Holy Spirit. It's my time. It's my time.
Ay, ay, ay. Hebu tuvae sare za kazi. Naona damu inanena mema, naona damu inanitakasa, damu ya Yesu inanena mema, damu. Sasa tafadhali nakupa dakika mbili tu za kwenda mbele za Bwana kumwambia unataka urithi gani. Tokea kwenye retreat ya uchumi unataka urithi gani? Just 2 minutes, wala uhitaji. Wewe siku zote tangu hujajua unataka kuondoka na nini? Itakuwa ni ajabu ukisema baba dakika mbili hazitoshi.